Ukitaja moja ya wasanii ambao kwa mwaka 2018 wamefanya vizuri zaidi kwa hususan wale ambao ni chipukizi, of course huwezi kumsahau Benson, yeye na wimbo wake Hauzimi ni moja ya nyimbo kali kabisa ambazo zimepata ya time ya kutosha kupitia kwenye radio stations na TV stations kwa hapa Tanzania, na leo nimekutana naye tunapiga story mbili tatu. Benson, ni aje?
Fresh kaka, niko poa kabisa.
Uko poa eh? Okay, tukisema Hauzimi, of course ni idea ambayo ilikuwa nzuri sana. Wimbo ule umekupa mafanikio gani kwa mwaka jana na mwaka huu?
Kiukweli mafanikio ni makubwa sana. Ukiongelea kwenye swala la kutengeneza fan base, nimetengeneza fan base kubwa sana mwaka jana, kwa sababu nilifanikiwa pia kuzunguka Fiesta mikoa karibia 11 na so nashukuru kwanza kwa vile ambavyo watu wameweza kunipokea, kwa vile ambavyo wameweza kusupport kazi yangu na imefika mbali kiukweli. Nimetengeneza kiukweli fan base kubwa. Hicho ndio kitu ambacho nakishukuru sana kwa wakati huu, na naweza kusema hayo ndo mafanikio yangu makubwa zaidi.
Okay. Kwenye kizazi chako au kwenye rika lako kama hili, nimemwona yupo Jay Melody, yupo Marioo, uko wewe pia, na pia hawa watu mmekaa nao sana of course pale THT. Unavyoangalia kwa mtazamo wako, wale wanatunga wanaimba, wewe pia upande wa kuandikiwa, huwa nyimbo zako unaandika mwenyewe au unatungiwa?
Kuna baadhi ya nyimbo ambayo naandika mwenyewe, kuna baadhi ya nyimbo ambayo nimeandikiwa. Kama Hauzimi ni idea ya kwangu, lakini mwandishi alikuwa Jay Melody. Toto nimeandika mimi na Jay. Hii Mashallah nimeandika mwenyewe. So kuna baadhi ya nyimbo ambazo naandikiwa na kuna baadhi ya nyimbo ambayo nafanya mwenyewe.
Okay. Unavyoona kwa upande wako wewe, changamoto ni ipi hasa kwa nyinyi wasanii ambao mnakuwa kama hivi? Changamoto ziko wapi kwa upande wako?
Kiukweli changamoto ni nyingi sana, sehemu tofauti tofauti, labda sometime labda studio session, sometime labda unataka kufanya video kubwa lakini unakosa watu wa kuwezesha labda kufanya hivyo. So changamoto ni nyingi kiukweli ambazo tunaweza kupigana nazo na kuweza kufikisha jambo likafika sehemu nzuri.
Yes, okay. Nje ya muziki una malengo ya kuja kuwekeza kwa kitu chochote kile, iwe ni mambo ya ujasiriamali nje ya muziki, una lengo kama hilo?
Ya kabisa kabisa.
Kuwekeza kwenye nini?
Mi kiukweli napenda sana kuwa mkulima, napenda niwekeze sana kwenye kilimo.
Yes.
Yeah.
Okay. Benson, watu wengi wamekuona sana, lakini tunahitaji kujua kidogo historia yako. Nje ya hapa Dar es Salaam umekulia wapi? Kiufupi sana, umekulia wapi na mpaka kuja kuingia kwenye muziki, nani alikushawishi kufanya hivyo?
Kwanza mimi nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, nimesoma Arusha. Baada ya kumaliza elimu yangu ya form 4 nikaingia kwenye mziki rasmi, kwa sababu nilikuwa nafanya mziki huko kipindi ambacho niko shule, lakini baada ya kumaliza form 4 ndo nikaingia kwenye mziki rasmi. So nikaanza kufanya kazi tofauti tofauti ndogo ndogo ambazo nilikuwa naamini kwamba zinaweza zikanipatia kipato na kuweza kuingia studio na kufanya kazi. So nimeuza duka, nimeimba kwenye maukumbi ya harusi, nimecheza kama makirikiri, nimeosha magari. Baadaye nikawa naona napata pesa ndogo ndogo sana ambayo zinanisababisha naingia studio ndogo. So baadaye nikawa nimewaza kwamba niende porini, kwa sababu nilikuwa naamini nikienda porini naweza nikapata hela nyingi na nikaweza kuingia studio kubwa na nikafanya kazi kubwa pia. So nikaenda porini Tanga, nimechimba mawe kama miezi 6 hivi. Lakini mazingira pia yalikuwa magumu na sikufanikiwa pia. Alafu nikaona pia muda unakwenda, alafu na ndoto naona kama zinakuwa zinafifia. So nikarudi Arusha baada ya kutoka Tanga porini, nikarudi tena Arusha. Arusha nikawa nimekaa, nikawa nasikia bana kuna kiwanja ambacho huwa wanaenda wadau wengi sana wa muziki, wasanii, waandishi wa habari na watu tofauti tofauti wakubwa, unaelewa. So nikatoka Arusha nikaenda Dar, nikaenda kuomba kazi sehemu moja inaitwa Escape One. Nikawa nafanya kazi pale kama mhudumu. Baadaye nikaja nikaingia Skylight Band ambao walikuwa wanapiga pale. So nikawa nahudumia huku bado naweza kuperform kwenye band. Baadaye ikaja usiku wa kuvunja kamati ya Fiesta 2016. Walikuwa wadau wengi sana wa muziki, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, waziri, mawaziri na wageni wengine kutoka South Africa. So nikajaribu kuomba nafasi ya kuperform kwa sababu nilikuwa naona kabisa kuna wadau wale wenyewe kabisa ambao naona hawa ndo wanaweza kunishika mkono kunifikisha sehemu fulani. So Nikaomba nafasi, japokuwa haikuwa rahisi kwa sababu sikuwa kwenye ratiba, unajua.
Yeah.
So alafu pia watu hawakuwahi labda kuniona kabla, ambao wananifahamu ni wa pale pale. So ilikuwa ngumu kidogo, nikajaribu kusumbua, nimemsumbua sana mtangazaji alikuwa Musa Hussein, nikamsumbua sana Banana, ndo alikuwa ndo anapiga B band ilikuwa inapiga pale.
Yes.
Nikaomba nafasi, nikapewa nafasi, ndo watu pale wakaanza kumjua Benson.
Yes.
Yeah.
Okay. Nakumbuka alikuwepo Nape kama sijakosea.
Ya kabisa.
Nape ana mchango gani baada ya pale?
Nape alikuwa ametoa nafasi ya kunisaidia kurekodi na kufanya video, yani na promotion. Lakini mimi nikaona kwamba kwa sababu nimepata nafasi ambayo ni nafasi kubwa sana, nikasema ngoja niingie shule, hichi kitu ambacho nataka kukifanya nifanye professional zaidi. So na Ruge kipindi kile alikuwa amenipa nafasi pia, akaniita ofisini kwake, nikaongea naye, nikaingia THT. So nikaingia darasani tena kama mwaka na nusu.
Yeah.
Ya, baada ya kutoka darasani ndo nikatoa wimbo wangu wa kwanza Hauzimi.
Okay.
Yeah.
Okay. Tumeona umesema unataka nawe uje uingie kwenye ujasiriamali. Tumemwona hapa Rose Ndauka amefungua leo Connection. Ukiona mafanikio kama haya unajifunza nini kwa mtu kama Rose Ndauka ambaye amekaa muda mrefu lakini akaja kuingia mwaka huu, maanake ana zaidi ya miaka 10 lakini kaja kuingia kwenye ujasiriamali huu baada ya miaka 10 na ushe kaingia hivi. Wewe unajifunza nini ambaye tayari una mwaka mmoja tu kuingia kwenye game?
Kiukweli kwanza nimpongeze kwa hatua ambayo amefikia au kwa kitu ambacho amekifanya ni kitu kikubwa sana. Unajua mi nafikiri ni muhimu sana kuwekeza. Kama mtu anafanya sanaa la maigizo au mziki, ni muhimu sana kuwekeza kwenye biashara nyingine, kwa sababu unajua kazi zetu sometimes zinakuwaga tuseme kama za msimu. Kuna wakati unaweza kufanya vizuri sana, kuna wakati unaweza kufanya kawaida. So kile kipindi ambacho unakuwa umefanya kawaida, uwe una sehemu nyingine ya kuegemea. So mi naamini ni kitu kizuri kiukweli, na nimpongeze sana kwa kitu ambacho amekifanya.
Okay. Msanii wa ndoto yako kurekodi au kufanya naye collab ni nani kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania kiukweli wasanii wengi ambao wanafanya vizuri.
Yule wa ndoto ambaye unaamini huu nikifanya naye nitakuwa niko sehemu fulani hivi. Yaani kama mimi hapa najua nikifanya kazi yani na mtu fulani nahisi nitafikia kitu fulani. Wewe ni upi ambaye unaamini huu nikipiga naye hata collab moja tu, of course nitakuwa nimefikia sehemu fulani?
Alikiba.
Alikiba.
Yeah.
Ni kwa nini labda?
Kwa sababu ni msanii ambaye namkubali kuanzia nilipokuwa mdogo, nasikiliza kazi zake na napenda pia utaratibu wake wa jinsi ambavyo anafanya kazi, na napenda pia kazi zake. So na amefika mbali sana sana sana, naweza kusema ni Afrika nzima inamfahamu. So nafikiri itakuwa ni connection kubwa sana kwangu mimi, kwa watu wengi au kuwafikia watu wengi zaidi kwa kupitia kufanya kazi naye.
Okay. Ukipata nafasi ya kumchagua msanii mwingine kutoka WCB?
Diamond.
Diamond. Kwa nini?
Kwa sababu pia na yeye anafanya kazi nzuri sana. Anafanya kazi nzuri sana na pia yani naweza kusema ndo kama vile kwa Alikiba ameweza kufika mbali sana, na anafanya sijui niseme vipi, anafanya kazi kwa ukubwa zaidi. Unaweza kusema ni msanii wa kimataifa zaidi. So ni mtu ambaye tayari ameshakuwa mkubwa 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 sana kwa hapa Tanzania na Afrika pia. So ni kwa msanii ambaye yoyote ambaye yupo kwenye game huwa ana ndoto pia za kufanya kazi na msanii ambaye tayari amempita kwa kiwango kikubwa zaidi.
Okay. Ukisema Benson, Mario, ukisema Jay Melody ni watu ambao nyimbo zao nyingi sio za kucheza sana, nyingi ni za kusikiliza, zina hisia fulani hivi. Kwa nini labda uko upande huu hauko upande ambao ule tumezoea kucheza cheza sana nyimbo fulani hivi? Yes, kwa nini hivyo?
Nafikiri pia kwa upande huu wetu ambao mziki ambao tunaofanya, design ya mziki ambao tunaofanya ni mziki ambao tuseme kama wasanii ambao walikuwa wanafanya mziki huu kama waliuacha kidogo wakahama kwenye mziki mwingine. Alafu naweza kusema ni kama mziki wa biashara. Unapoangalia biashara unaweza kuangalia wanawake. Wanawake ndo mziki wetu unasikilizwa sana, kwa sababu mwanamke akisikiliza mziki wako lazima mwanaume atasikiliza. Akija kwenye show yako mwanaume atakuja. So wakati mtu anaanza lazima aangalie sehemu gani ambayo anaweza akagusa watu wengi kwa wakati mmoja. So ndo maana kama umeona wengi ambao tunaanza tumebezi huko.
Yes, okay. Nilikuwa Mbagala Wimbo wako ulikuwa unapigwa sana kwenye vituo vya kuingiza nyimbo, lakini baada ya kuwauliza watu wengi jina hawalijui, lakini ngoma inapigwa, yani kila mtu tu Hauzimi Hauzimi, lakini nani aliyeimba? Ah, mimi sijui. Unafanyaje kujibrand, kuonesha image yako? Kwa sababu hivi vitu vilitokea kwa Belle 9 wakati anatoa nakumbuka ile Sumu ya Penzi, afu wapo wasanii wengi hata Msaga Sumu pia hiyo kitu, yani wanaimba nyimbo zake lakini hawamjui huyu mtu sura yake ikoje. Unafanya jitihada gani labda za kuweza kujibrand hivyo, kuonekana na watu wengi waweze kukufahamu zaidi kisura, sio tu kwamba kwa ngoma peke yake?
Nafikiri ni kufanya interview zaidi, kuonekana kwenye video mara nyingi, kuonekana kwenye mtandao mara nyingi, kufanya show sehemu tofauti tofauti mara nyingi. Hiyo nafikiri ndo inamkuza msanii na watu kumjua kwamba kumbe Benson ndo anaonekana hivi. Nafikiri hicho ni kitu kikubwa sana, kuonekana mara nyingi, kuwa pia kwenye baadhi ya event inapotokea, unajua nafikiri hivyo ndo vinavyomkuza msanii zaidi. Alafu pia naweza kusema ni bado mapema kwa mimi labda, unajua wimbo umekuwa mkubwa sana lakini bado watu hawajaweza kumfahamu Benson kwa ukubwa huu ambao wameweza kufahamu wimbo. So nafikiri mambo mengine yataweza kuendelea taratibu taratibu.
Okay. THT, kwa upande wako ni mikono mingapi ilihusika mpaka wewe kuingia pale?
Mikono mingapi kwa maana ya kwamba
Kwamba ni watu gani walikupushi zaidi mpaka kuingia pale?
Ni Ruge.
Ruge.
Ruge ndo ambaye aliniingiza THT.
Ni moment gani unayomkumbuka kiasi kwamba, kwa sababu ni siku tatu zimepita sasa toka sherekea birthday yake ingawa hayupo. Ni moment gani unaikumbuka kwake?
Kiukweli ni vitu vingi, navikumbuka, lakini alikuwa anapenda sana kutujengea kuwa watu wa kujitegemea. Watu wa kujitegemea ni kama Benson asimame kama Benson, asimtegemee mtu mwingine. So alikuwa anatufundisha vitu, kujiamini, kutokulalamika, kufanya kazi, unajua. So hivyo ni vitu ambavyo naweza kumkumbuka, na alikuwa anapenda tuwaze vitu kwa ukubwa, tusifanye vitu kwa vidogo, alafu tusiogope kufanya kitu chochote, kwa sababu anaamini kwamba mtu yote anaweza kufanya kitu chochote na watu wengine wakashangaa kwa kile kitu ambacho watakuwa wamekifanya. Yeah.
Na una management?
Yeah, bado sasa hivi niko chini ya THT.
Bado THT.
Yeah.
Okay, unasaka management?
Yeah, ikiwezekana mtu ambaye atatokea ambaye anaweza tukaweza tukaweka mikakati au tukaweza kushabiana na vile ambavyo mimi nataka au vile ambavyo mimi ambapo nataka kwenda, tukienda sawa tunaweza tukafanya kazi.
Okay. Na una vigezo labda unaweza ukatuambia kwamba ni kigezo gani? Kwa sababu niliongea na kumbuka na Jay Melody akawa yeye akasema amepata management, lakini awali alisema kwamba na kitu fulani anakihitaji kwenye management yake. Wewe unahitaji vitu gani ambavyo kwenye management lazima viwepo, mbali tu kwamba ananilipia shooting sijui nini nini video?
Kikubwa kiukweli yani ni kufanya kazi kwa ukubwa. Maana kiukweli mimi napenda kufikiria mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo kufanya kazi kwa ukubwa, kikubwa nahitaji management ambayo inakuwa serious na kazi, ambayo ina mipango, ambayo inajua inafanya nini na msanii au inafanya nini ili msanii kuweza kufika sehemu fulani.
Okay, 2018 umetikisa sana. Hauzimi ilikuwa ni kama moja ya ngoma ambazo zilikuwa zimeimbwa na watu lakini watu wengi hawafahamu. 2019 umejipangaje?
Kiukweli nimejipanga vizuri sana. Kama umeona kazi yangu ya Mashallah, kwanza nashukuru watu kwa vile ambavyo wameweza kuipokea vizuri kama vile ambavyo walikuwa wameweza kuipokea Hauzimi. Ni muda mfupi lakini imekuwa na mapokezi makubwa sana. So nawashukuru sana, na pia tuendelee kusubscribe YouTube channel yangu Benson Tanzania. 2019 mambo makubwa kiukweli. Wasubirie pia na collab kwa sababu wameshaona uwezo wangu kuanzia kwenye Hauzimi, kwenye Toto, Mashallah. So kazi ambazo zinazofuata zingine zitakuwa ni collab.
Msanii mwingine ukitoa Jay Melody na Marioo ambao unamsikiliza ambaye yuko kwenye level zako ni nani?
Hanstone.
Hanson dogo ambaye amefunika sana kwenye wimbo ya Kiokote, Iokote of course ya Mawasama. Okay, shukran sana ese.
Shukran sana bro.
Poa poa.